Nawakaribisha tena nyinyi ambao mnaendelea kufuata Isheja TV. Leo tunazungumzia mapambano ambayo yanaendelea katika jimbo la Kivu ya Kaskazini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kati ya waasi wa M23 na jeshi ya taifa huko Kibumba, ambapo vita inaendelea kuwa kali na imepelekea watu wengi kuyahama makwao na kukimbia karibu ya mji wa Goma hapo Kanyaruchinya. Na leo tumezungumza na kiongozi wa shirika la raia ya mkoa wa Buhumba ambaye Bwana Olivier, ambaye anatuelezea namna gani maisha ya wakimbizi yupo na hali katika kitongoji chake.
Kwa sasa hali ya usalama ndani ya groupement ya Buhumba imezoroteka, imezoroteka tangu wakimbizi kutoka Rutshuru, Rugari wanavuka wanakuwa ndani ya kempi ya Kanyaruchinya, na raia ya Buhumba nayo ikafanya nini? Ikikimbia juu tulikuwa nasikia milio ya risasi kote ya Rutshuru, na sisi tukafanya nini? Tukakimbia. Na kwa sasa tunaishi ndani ya kempi ya Kanyaruchinya bila chakula, bila mabash. Sai ni maarrangements zenye tuko nafanya, wamoja wako natumikisha hata vikwembe kwa kujenga fasi ya kulala. Na sai ndani ya territoire ya Nyiragongo tuko mu saison ya mvula, usiku yote tuko nanyeshewa na mvula. Hakuna hata humanitaire mwenye alisha sonje kuile ya kuleta mabash au chakula kwa wakazi wa Buhumba na Kibumba.
Au juste batu bako wenye balikimbia ni village gani na village gani katika groupement Buhumba?
Village zote ndani ya groupement ya Buhumba wamekimbia. Wenye wamebaki ni wenye wamekosa hifadhi na kukosa pesa kidogo za kuwaacha wanakimbia, au tunaweza waestimer ku 3% au 2%. Ni wa kidogo, ni watu wenye hawajiwezi, panique ya masasi na wengine iliacha wanabaki huko na ukosefu wa pesa na ajira.
Mtu mwenye hayue Kibumba nani plutôt Buhumba, groupement Buhumba inakuwa wapi? Ukilocaliser na frontière ya Rwanda.
Groupement Buhumba kaskazini kunakuwa groupement ya Kibumba, kusini kunakuwa groupement ya Kibati, mashariki kunakuwa groupement ya kunakuwa Rwanda, government ya Rwanda njo nyiko pale, na magharibi kunakuwa parc ya Virunga. Ni kusema tumo mule katikati, lakini tunapana mpana na nchi ya Rwanda.
Twambie wewe en tant que société civile, depuis maaffrontement ulisema ni watu wengi ndio wamekimbia. Eski kuko watu wenye mnajua walikuwa blessés ama wamefariki katika hii vita?
Ndani ya groupement ya Buhumba kuna watu ambao wamepata risasi depuis jana tarehe 12 mwezi ya 11. Ni kijana baba mwenye alikuwa na watoto ine wa village na Kabumbi, groupement Buhumba. Risasi hiyo hatukujua kwenye imetoka, na manyumba mingi zimebomolewa sana, na njo maana zimebomolewa na masasi ambazo hatukujua kwenye zimetokea. Masasi na mabombe ziko na piga zinaingia ndani ya groupement ya Buhumba, zinabomoa manyumba, na ile yote njo nyili acha wakaaji wanakimbia, kwani wanaona kama kuko shida, kuko tatizo kabisa ya maisha yao.
Tunajua katika groupement Buhumba ni waéleveurs, ni watu ni wafugaji. Ngombe zenu ziko wapi? Kondolo zenu?
Za mingi zimepotea. Unaona kuko ufugo kidogo kidogo kama vile nguruwe, kuku, mabata, vyote vimebaki. Mwenye amejikaza ameleta kama ni ng'ombe munane, ameleta ng'ombe moja, na ile ng'ombe moja haina nafasi kwa kulia majani, naye ni shida tu, na kuiuza hatapata soko. Unaona ajira zenye tuko ndani kwenye tuko ni shida, tuko matatizo kabambi kabisa, na maji hakuna, na hema hakuna, na ng'ombe kufasi ya kulia vraiment hakuna.
Wewe nataka président société civile, tuambie kufuatana na hali ambayo wakimbizi surtout wenyewe kutoka katika groupement yako, unaomba nini kwa autorité wa nchi?
Kufuatana na wa autorité wa nchi, ya kwanza tungelipenda amani, wagombanishe adui turudie kwetu. Ya kufuata kwenye tuko hatuna msaada, watujie kwa msaada, wapige na hodi kwa wafadhili wao kusudi watujie na msaada. Hema, chakula hatuna. Unaelewa kama Kibumba Buhumba tunaishi kwa mulimo. Or unaona vyote tumeviacha, hatujue kama saa hivi kwaye or tunatumikisha na hizi madawa za kupompe, kama hatupompe vitakufa vitaharibika vyote. Mpaka saa hii tumekosa kama tuko mchangapi. Ndio maana tunaomba autorite watujie msaada, wapigane, wapiganishe, tuone kama adui atatoka turudie kwetu, au watujie kwa msaada.
Kuna ingine ujumbe kwa president wa nchi ama kwa watu wengine?
Kwa presidenti wa nchi aendelee na kazi, juu jeshi iko nafanya kazi yake, juu na wale wenye wako na pigana hatujue faida yao, si raia tuko na kufia bure, hatujue kama wako napigania nini. Ndio maana tunaomba rais aendeleshe na juhudi zake, apiganishe adui mpaka mtoshe, juu hatuwezi tegemea misaada, hatujue kama misaada naweza tufalia nini kwa miezi ngapi. Tunapenda turudie kwetu, twende tulime na tushurike na mafugo zetu na mashamba zetu.
Kisha hapo tuliweza kuzungumza na Fataki Sebatutsi ambaye anakuwa president wa société civile ya groupement Kibumba, ambaye anaelezea watu ambao waliofariki wakati ya mapambano Jumapili katika mkoa wa Kibumba, ikiwa katika mtaa wa Nyiragongo.
Kabisa ndani ya groupement Kibumba muda kama na hii depuis napita muda wa siku 3, wauni wa asi wa M23 ambao walikuwa ndani ya mtaa wa Rugari, ilikuwa siku ya sita kabisa wakichomokea ndani ya nafasi ambayo inaitwa Gikeri na Kasizi. Ndipo wakati population ilisha ikeona huo hao ikejikusudia kukimbia na kusinyale FARDC, ndipo FARDC kefika kiango ya kuwashambulia sana wauni hao wakikimbia. Ndipo kukekuwa tena force ambapo ilitoka ndani ya mtaa ya Kasizi kwenda atake position ambapo inakuwa hapo Kasizi, ndipo maaskari wetu ambapo walikuwa na nguvu sana wakiwashambulia hapo hapo wakiwakimbiza tena. Na ikifikia muda wa kusema, wakati walishindwa ndani ya nafasi za Kikeri na Kasizi, wakipenda wachomokee ndani ya groupement Buhumba, nafasi ambapo wanaita Kabagana, ni karibu na masomo ambapo wanaita Amurpe, ni kando kando na groupement Buhumba, ni nafasi ambapo nayo iko kando kando na mpaka hiyo ya Rwanda. Ndipo jeshi yetu ikekuwa vijira sana pale na ikewashambulia mpaka kabisa ikewapiga tena wakirudi.
Population eske wakingali katika mavillage zao ama wamekimbia?
Wakati walipoona hiyo mapambano ilikuwa ndani ya Kibumba pembeni ya parke, population ilijikusudia kukimbia. Unajua, sio ilihona hapo yote ikekimbia, hakuna hata mtu ambaye amebaki huko Kibumba na Buhumba, kwa kuwa hawezi resiste kuishi ndani ya hiyo maboma ambapo zilikuwa na pika na hiyo masasi. Lakini kwa muda kama na hii Kibumba na Buhumba hakuna hata mkaaji mmoja ambaye amebaki hapo.
Tuambie pale ambapo wamekimbilia Kanyaruchinya, wa déplacés wanaishi namna gani?
Kabisa. Mpaka unajua, wakati mabomu zilianza ndani ya mtaa wa Rutshuru, wakaaji wa kwanza kwanza walikuja wakifikia Kanyaruchinya ndani ya territoire toujours ya Nyiragongo, groupement Kimonigi na Kibati, ndipo wamoja walikamata nafasi zimoja zimoja za kuelekea, lakini wengine ambapo walikuja hawakupata hata nafasi ya kuelekeza. Ndio maana wa mingi mpaka saa hii kuna wengi ambao hawajapata hata chakula ya kukula, na wengine mpaka saa hii unaona hata watoto hawapate hata kitu yoyote ya kukula.
Kuna ONG moja ambayo ilijikusudia kukuja se inakuya kwa enregistrer, lakini tuliona wanasema wana enregistrer pali téléphone, lakini wanakamata wengine wamoja wanawaacha mpaka saa hii kabisa. Population mpaka saa hii imekosa kama ifanye nini, imekimbia hali hawana mabâches, lakini wanaobliger ase mkaaji ambaye ataandikiwa mpaka kuwe na bâche, na hakuna hata ONG ambayo ilipokeresha mabâches, na tunaruhusu kama government ya Congo kama inaweza ona namna gani ya kusema watu kama wataandikiwa na hawana mabâches. Unajua Kibumba wote wametoka, hakuna bâche. Sasa kama hawana bâche watajenga na nini? Wote ambao walikuja wameonekana ndani ya masomo, wengine wameingia kwenye wajirani, na wengine kabisa wako na gagaa toujours ndani ya barabara, wamekosa kama wafanye nini.
Je, watu wanakula?
Watu watakula chakula ya kutoka wapi? Walikimbia. Unajua, ndani ya lisasi hawezi kimbia na kitu. Kuna wengi ambapo walikimbia, wamoja hata walitupa watoto, watoto tuko na warogota, wamekosa wazazi, na mwenye alikimbia mpaka saa hii ndio wako na jiretrouver kuona kama tunaweza kuna ONG ambayo iko na chukua chukua watoto na tuko napeleka hapo, lakini mpaka saa hii hakuna hata wenye mpaka wa kutoka Kibumba na wengine wa Rugari hawapate chakula yoyote, wamoja kabisa wamekosa kama wafanye nini.
Na kwa hiyo swala ambayo maisha inakuwa vigumu kwa wadéplacés, mnaomba nini government ya Kongo ambayo inakuwa na hiyo jukumu ya kulinda wakaaji na kuwasaidia?
Kabisa sisi kama watetezi wa shirika la raia tunaweza omba government kama itafute iwezekanayo ilete suluhisho, kwa kuwa watu hawatakimbia makao zao tena wakose hata chakula na wamekosa wafanye nini. Si tunaweza sweye, tunaweza kuwa usalama ikirudi kwenye makao zetu, watu wanarudia, ila kubaki hapa bila chakula tunaona ni vitu vigumu sana.
Tunawashukuru nyinyi ambao mliweza kufuata, tunawashukuru nyinyi ambao mliweza kutufuata. Tuonane siku ijayo.